Hello, karibu kwenye Life Wisdom Series ambako kila siku tunapata nafasi ya kuongeza maarifa ya vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia kupambana na changamoto ambazo ziko mbele yetu. Kwenye kila familia kuna kitu kinaitwa mstari usioonekana au kwa Kiingereza tunaita invisible line. Mstari huu unaweza ukawa kwenye level ya familia, unaweza ukawa kwenye level ya ukoo, wakati mwingine hata kwenye level ya mkoa au hata taifa pia. Na mstari huu unakuwa ni kama umechorwa kuweka mpaka ya kwamba hawa watu hawatakiwi kufika kwenye level fulani ya maisha. Ni kama vile inawazuia wasivuke kiwango fulani kinachohusiana na maisha yao. Sasa kwanza usipoujua huu mstari, lakini hata kama unaujua alafu usipofanyia kazi, unaweza kujikuta umeishia pale ambapo ndugu zako wengine au watu unaowafahamu kwenye eneo unalotokea ukoo wako umeishia hapo. Na kwenye huu mstari unaweza ukawa kwenye eneo la kifedha, unaweza ukawa kwenye eneo la kifamilia au mahusiano, wakati mwingine unaweza ukawa kwenye eneo la kielimu, wakati mwingine hata kwenye eneo la afya pia. Unajua kuna familia ambazo wamecholewa mstari katika umri fulani, hakuna anayevuka. Yaani ukitafuta wazee kwenye huo ukoo au hiyo familia, utagundua kama vile kuna umri fulani wakifika lazima wafe. Yaani unakuta inatokea tu jambo, mwingine atapata ajali, mwingine labda ataugua ghafla, mwingine atalala na hataamka. Ziko familia ambazo mimi nimekutana nazo ambazo wanajua kabisa kwamba watu wengi katika hii familia huwa wanakufa katika umri fulani. Au wengine unakuta wanajua kabisa kwamba hakuna anayevuka umri. Ni adimu sana kuwapata wazee waliovuka kiwango fulani cha umri kwenye hizo familia au ukoo. Huu ni mstari ambao unakuwa unachorwa na nitaelezea baadaye unatakiwa kufanya nini ili uweze kuvuka kwenye masuala kama haya. Lakini ziko familia ambazo wamechorewa mstari kwenye eneo la ndoa na mahusiano. Aidha unakuta hii familia wote wanachelewa sana kuolewa au wanachelewa kuoa pia. Yaani unakuta kama wana dhamira hiyo, kwa sababu kuna wakati unakuta mtu labda hapendi kuingia kwenye ndoa. Kwa nazungumzia wale ambao kweli hicho kitu labda ni kitu ambacho wanakipenda. Unakuta wanapata hiyo changamoto sana. Na kunakuwa na sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinasababisha zimetokea. Lakini ukiangalia unaona kama vile ni pattern fulani ambayo imetokea kuanzia labda kwa bibi, kwa babu na inawafikia hadi na wao pia. Na usipoangalia inaenda hadi kwa watoto. Na wengine unaweza ukakuta familia hii au kwenye masuala ya mahusiano ni kwamba wanapata ndoa wanakuwa nazo, lakini ndoa zao hazinaga furaha kabisa. Aidha ukiangalia ndoa ya dada, ya kaka, ukiangalia shangazi, wote wana ndoa ukiwaangalia, lakini hakuna ndoa hata moja yenye furaha katika hizo ndoa. Zina magomvi au wengine unakuta wataachana tu kwa sababu ambazo hazieleweki. Ni kitu ambacho kimetokea. Wengine unakuta kwenye familia wameshazoea wanajifungua sana, wanajifungulia nyumbani. Unakuta ni mtoto labda yuko shule, lazima tu atapata mimba kwenye familia moja wapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaviangalia kwa jicho la kawaida ukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kuna kuwaga na sababu ya hivi vitu kutokea. Ziko familia ambazo wamecholewa mstari kwenye eneo la uzazi kwa mfano. Either watahangaika sana kupata watoto au wakati mwingine hawapati watoto kabisa, au wakati mwingine wakipata mtoto lazima awe na matatizo. Na unakuta ukiangalia kwa ndugu kadhaa unakuta hiyo changamoto ipo kama vile inawafuata fulani. Wako ambao unakuta wamewekewa kwenye mstari, wamewekewa kwenye eneo la kifedha mfano na mafanikio. Yaani ukiangalia unashindwa kuelewa. Unaangalia hii familia watu wana akili sana, wana juhudi kweli kweli, yani sio wavivu, wanafanya kazi kwa bidii sana. Na ukiangalia fursa wanapata fursa, lakini cha kushangaza wanaishia kuwa maskini, na hata wakijaribu kufanya kitu unakuta kile kitu kinaweza kikachanua kwa muda mfupi, baada ya muda kinapotea, unakuta wanarudi tena kwenye umaskini. Hao ni watu ambao unakuta anaweza akaanza kupata hela kidogo, lakini kila akipata hela kuna kitu kitatokea, biashara itafungwa, mara atapata kesi, mara sijui itatokea changamoto fulani, atapata hasara ya kupindukia. Yaani kwenye familia unakuta hamna historia ya mtu ambaye alikuwa anapanda akapanda akapanda mpaka mwisho. Lazima utakuta tu mtu anafika njiani anapoteza.
Wengine unakuta hiyo kitu inawatokea hata kwenye makazini. Unakuta ni mtu ambaye kila anapoanza kung'aa kwenye eneo lake la kazi au kwenye kipaji anakuja anapotea. Sasa haya ni mambo ambayo kama huja take note unaweza ukaona kama vile ni mambo ya kawaida, lakini ukianza kutafakari utagundua kwamba ni mambo ambayo yana uhalisia mkubwa sana kwenye maisha. Kuna watu ambao hata mimi nimeshawahi kukutana nao na nikasikia story zao wakanieleza wameshindwa kuvuka kwenye eneo fulani la elimu. Kwa mfano, ya unakuta wote, unakuta babu sio bibi, unakuta huko mjomba, shangazi, wote unakuta walikuwa wakifika labda form 4 kuna kitu kinatokea, either anafukuzwa shule au anapata ajali anashindwa kuendelea na shule, au labda anapata ujauzito kama ni binti, au unakuta tu anaanza kuwa mlevi mlevi, anavuta bangi na nini hivyo. Yaani kuna level fulani kama vile hawaruhusiwi kuvuka lile eneo. Sasa ukiona kuna hizi dalili kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kuna vitu kadhaa ningependa kukushauri, hata kama hujawahi kuziona, lakini jaribu kuzichunguza, kwa sababu kama ilivyo kwenye biology huwa tunaambiwa kuna kitu kinaitwa trait. Yani mtu unarithi vitu ambavyo hujavichagua, lakini unakuta tu vipo kwenye familia yenu. Kwa mfano unaweza ukazaliwa umezaliwa labda ni mfupi kwenu, au nyie kwenu ni labda una light skin weupe, hujachagua lakini umejikuta uko hivyo, au labda una nywele ndefu kiasi kwa unajikuta uko hivyo, au una pua kubwa, vitu vya namna hiyo. Kwa vile mara nyingi unakuta ni zile product au matokeo ya zile genes ambazo. Sasa yako mambo pia ambayo sio ya kibiolojia, lakini huwezi kuyakataa kwamba ni halisi na unaweza ukaona kama vile yanarithishwa. Kwa cha kwanza, jaribu kuchunguza kama kwenye familia yenu kuna kitu cha namna hii. Jaribu kuchunguza tu, kwa sababu ndio umejifunza leo, jaribu kuangalia. Kuna watu wengi sana ambao kwa kutopata muda wa kujichunguza hawajagundua kwamba kuna mstari wa, na wanafikiri ni jambo la kawaida, na wengi wanasema, mtu anasema familia yetu ndio iko hivi. Ukiangalia kuna familia ambazo unakuta kila generation, kila uzao kuna watu labda walipata ulemavu, au kila uzao kuna watu walikufa na kansa, au kila uzao kuna watu walikufa na kisukari au na high blood pressure. Mtu anasikia, unakuta mtu anasema sisi ndo kwetu ndo tulivyo hivi. Kwenu hapana. Ni kweli inawezekana ndo kwenu mko hivyo, lakini hutakiwi kubakia hivyo, kwa sababu kuna kitu unatakiwa ukifanye ili usije ukawa muhanga wa hili jambo. Kwa hiyo jaribu kuchunguza. Kwa mfano, angalia eneo la elimu, angalia eneo la mahusiano na familia, angalia eneo la afya, angalia eneo la vifo, angalia eneo la fedha, angalia eneo la biashara. Jaribu kuchunguza, pengine kuna kitu unaweza ukakiona. Okay, kama hakitakuwepo basi tumshukuru Mungu, lakini kama kipo, maana yake kuna kitu cha ziada lazima ukifanye. Cha pili sasa, jaribu kufuatilia mzizi wa hiyo changamoto uliyogundua, ulianza wakati gani? Kwamba kama umegundua kuna tatizo fulani ambalo unaliona kwenye familia yenu au ukoo wenu, jaribu kujiuliza hili tatizo lilianziaga wapi? Uliza wazazi wako, zungumza nao. Vingine vina historia kabisa, watakwambia kwamba hiki kitu bwana kilianza wakati fulani, au kitu hichi hapa kilianza baada ya kutokea jambo fulani. Unaona? Kwa sababu wakati mwingine kupitia historia za kiukoo utagundua kuna kitu ambacho aidha walikifanya ambacho kiliwaingiza kwenye hayo matatizo. Kwa mfano, nisha kusikia historia ya mtu mmoja ambao alikuwa anataka afanikiwe kwenye jambo fulani. Kwa hiyo akaenda, alipokwenda huko akampa masharti kwamba kwenye kizazi chako kuanzia sasa hivi na kuendelea, lazima kwenye kila kizazi au kila ile familia ya mtoto ile atakapokuwa anazaa mtoto wa kwanza lazima awe na matatizo ya aina fulani. Okay? Sasa baadaye ndo alikuja kugundua kwamba kuna kitu cha namna hiyo. Sasa inawezekana pia na wewe kuna isiwe hivyo, inawezekana kuna sababu nyingine ambayo pengine ni ya tofauti na hiyo ambayo nimeizungumza. Yeah, so kama utashindwa kabisa kujua sababu ni nini, basi angalau jiridhishe kwamba tatizo lipo na umelithibitisha kwa 100% kwamba lipo. Okay? Kwa hiyo na hapa sizungumzii matatizo yanayotokana na tabia. Unajua kuna watu ambao labda wanaachwa kwenye mahusiano kwa sababu ya tabia zao labda ni mbaya hivyo. Sizungumzii hao, naamini unanielewa vizuri. Nazungumza vitu ambavyo vinatokana sana sana, ukiangalia ni kama vile ni force au ni nguvu ambayo iko nje ya uwezo wa yule mtu mwenyewe. Sasa kama hatua ya pili umeshafikia, hatua ya tatu sasa, dhamiria kwamba wewe utakuwa utauvuka huo mstari na utatengeneza historia mpya, kwa sababu usipofanya hivyo, ina maana hicho kitu kitavuka. Kumbuka kimevuka kwa babu wa babu yako, kienda kwa babu yako, kikavuka kwa baba, na mama, sasa hivi kipo labda kwako. Ina maana kikikushinda wewe kitaenda kuwadhuru watoto wako pia, kwa sababu vile vita ambavyo mzazi anavishindwa ndivyo vinavyomtesa mtoto. Kwa hiyo ina maana kama wewe hutaki hilo jambo livuke kwa watoto wako, ina maana wewe lazima ulishinde. Kwa hiyo dhamiria kwamba hichi kitu mimi kwa kweli sitataka kivuke kutoka kwangu kiende kwa watu wengine. Sasa kumbuka kuna mambo ambayo yatahitaji juhudi ya kawaida kuyakabili. Kwa mfano, kuna mambo ambayo utagundua ni tabia tu ambazo zimejengeka kwa muda mrefu na kama zimerithishwa ziko pale katika huo ukoo au katika familia. Au kuna mambo ambayo unaweza ukatumia akili yako na mbinu zako za kawaida zikaweza kubadilika. Au kwa mfano zinahitaji labda matibabu au uangalifu tu wa kawaida, na mambo yanaweza yakatibika au yakatatuliwa. Lakini kuna mambo ambayo utagundua yana mzizi wa kiroho. Sasa hayo maana yake utahitaji kupata ushauri na msaada wa kiroho. Na siku zote nimefundisha nikiwa nasema kwamba usije ukadharau nguvu ya mambo yanayohusiana na roho, kwa sababu wewe ni roho, una nafsi na unaishi kwenye mwili. Kwa hiyo huwezi ukadharau kabisa ukasema kwamba mambo yapo yapo na yana madhara yake kama ukiwa upande ambao unaonewa na hizo nguvu au mambo. Kwa hiyo kama utagundua kwamba mambo yana mzizi wa kiroho, maana yake tafuta msaada wa kiroho. Usije ukapuuzia au kuchukulia poa, kwa sababu kumbuka kwamba nguvu za Mungu zinaweza kukupa historia mpya na kukomesha mateso ya muda mrefu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba kuna vitu utavihitaji au nguvu ya ziada utahitaji pengine kutoka katika hilo. Kwa baada ya kugundua aina ya huo mstari ukoje, maana yake baada ya hapo sasa ujue kwamba dawa yake naipataje. Kwa je, ni jambo tu la kawaida? Ni jambo tu la kifedha ambalo linahusiana labda na kuwa na tamaa sana, kwa nipunguze tamaa, kukopa sana, nini, hiyo vitu kama hivyo. Au ni jambo linalohusiana mambo ya kiroho, kwamba hili jambo bwana sio kitu cha kawaida, hiki ni kitu ambacho kina nguvu ya ziada tofauti na ile ambayo tunaijua. So kikubwa ni kwamba chukua hatua. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unahitaji kuwashirikisha ndugu zako, labda ushirikishe ndugu zako, uwaambie kwamba jamani, kuna kitu kimi naona nyinyi mkioni. Sema na sisi unaweza kushangaa na sana, sisi tunakiona basi tufanyeje? Kwa mkifuatilia baadaye mnaweza mkajikuta mna, kama nilivyosema, mnapata sababu. Wakati mwingine hutapata sababu, lakini at least ukishajua tatizo unajua kwamba hapa nahitaji msaada. Nina kitabu kimoja kinaitwa Vita ya Mkombozi wa Familia. Hata leo nilikuwa nimekutana na mtu mmoja akawa ananiambia namna kilivyomsaidia hicho kitabu, kwa sababu kuna vitu vingi alikuwa anahangaika navyo kwenye familia yake, akagundua kumbe kuna njia ya kudili navyo. Ningekushauri sana ukipata hicho kitabu, kitakusaidia sana sana, kwa sababu moja ya kitu nimekigundua na nilikiona kabisa kwenye familia nyingi, wale watu ambao ndio wanaonekana tegemeo la familia, yani familia zinawategemea, aidha wamefanikiwa kiuchumi au wametoka kwa sababu wana kipaji au pengine wana pesa nyingi, au wana cheo fulani, viongozi wengi kwenye familia nyingi, aidha wanakufa mapema au watazeeka, lakini mwisho wao uwe mzuri sana. Na wakifanikiwa mwisho wao kuwa mzuri, watu wanaoacha nyuma yao, familia yao wanateseka sana. Kwa kuna vitu ambavyo nikagundua ni muhimu uvijue mapema ili uvitengenezee mkakati mapema, usije ukajikuta unakuwa mwathirika wa jambo kama hilo. Unaweza ukakipata hicho kitabu kwa kupiga namba 0762 31 21 71, 0762 31 21 71. Na ukiuliza kitabu cha Vita ya Mkombozi wa Familia. Ingekuwa ni uwezo wangu kitabu hiki ningegawa kwenye kila familia wakisome, kwa sababu kingeondoa changamoto nyingi sana ambazo zingine zimegombanisha ndugu na kutawanyisha familia, lakini kumbe ni mambo ambayo yalihitaji ufahamu wa aina fulani. Na kuna watu ambao wamepoteza maisha yao, wengine wameingia kwenye matatizo kwa sababu tu ya kutokujua baadhi ya vitu ambavyo nimevielezea kule ndani kwa kirefu sana. Naamini utakitafuta na utasoma na kitakusaidia sana. Tukutane tena wakati mwingine kwenye Life Wisdom Series ili tujifunze zaidi. Kumbuka kushare na mtu ambaye unampenda, ambaye ungependa naye pia ajifunze kupitia series hii. See you at the top.